Ulikuwa unaenda disco, hata hauku unangojea yule mwenye aliimba huo wimbo aanze kuimba, lakini zile beats zilipokuwa zinacheza ulikuwa tu unaimba hiyo wimbo ndani yako na unacheza kwa sababu unajua ujumbe wa huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati mwingine tunaweza kuja hapa hata tucheze tu bila mtu yeyote kuimba, lakini wewe mwenyewe kwa akili yako unaimba nini? Unless tu kama wewe mwenyewe umerudi pale pale kwa disco, sasa umeanza tena kuimba zile ohangale.
Unless you go back and start dancing or praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yako wakati wenye unacheza
Your intention when you are dancing, where is it?
iko wapi? Hata tuchukue 1 hour
Even if we can take 1 hour
bila mtu kuimba, lakini tunacheza beat,
without someone singing, but we just dance the beat,
itakuwa wewe mwenyewe ulikuwa unacheza nini?
it shall be you yourself. What will you be dancing?
Hata mlevi akipita pale atawauliza mnacheza nini,
Even the drunkard may pass.
lakini mtu mwenye ni mkomavu atamuelezea kitu yenye anacheza. Lakini sasa kama wewe unacheza hiyo beat inaenda vizuri
But if you are dancing it and it goes well,
na kumbe umeiconnect na Diamond,
and maybe you have connected it with the diamond.
sasa tunadhani ya kwamba roho anashuka,
So we may think that the Spirit of the Lord is ascending, descending.
kumbe ile roho ya Diamond ndio iko ndani yako.
Instead, it is the diamond spirit in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunafaa tuwe makini,
We have to be very careful.
lakini katika sifa Mungu hujitukuza.
But in praises, God lifts himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unajua tuna siku yenye nilisema ni heri kama tunaita kusifu, tuite tu kusifu.
You know, there's a day I said that if it is praising, let us call it praise.
Tusikuje kuimba nyimbo za kuabudu tukadhani tunasifu.
We should not come and just worship the song of worship.
Tuna nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu.
There are worship songs and praise songs.
Kwa hivyo tukisema tunasifu,
So when we say that we praise,
tusifu Mungu.
let us praise the Lord.
Na kama kweli hii kiti itapasuka kwa sababu ya kusifu,
And even if the chairs will break because of praise,
si kwa sababu ya michezo.
Lord, not because of playing or
Unajua asubuhi nimeongelea kuhusu ile inaitwa generation curses.
not. In the morning I talked about curses in the generation.
Nyumbani tunaweza kuwa tuna roho ile kitu ikianza tuna unainuka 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 unaanza kuharibu vitu.
At home you may have that spirit that when you hear a beat, you just start jumping, jumping and breaking things.
Msipokuwa in spirit inakuwa ngumu.
If you are not in the spirit, it becomes hard.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka kumkaribisha Dada Esther aweze kutupatia neno tunaposonga mbele.
So I want to welcome Esther to take over.